Karibu sana katika my YouTube channel, na leo nitaenda kufundisha moja ya mbinu ambazo unaweza kuzitumia kumfahamu nabii au mchungaji wa uongo au mtumishi yoyote ambaye anajiita mtumishi wa Mungu lakini sio kweli. Na njia hizo ni rahisi sana. Na tukirudi katika Hosea 4:6 inasema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kuna watu wengi sana ambao wameangamizwa kwa kukosa maarifa. Kuna idadi ya watu wengi sana ambao wapo katika vifungo kutokana na makanisa ya manabii au wachungaji wa uongo. Na leo nitaenda sasa kukuonyesha ni namna gani unaweza ukafahamu kwamba mchungaji huyu au nabii huyu ni wa uongo, kutokana na watu wengi kukosa maarifa na hasa Roho Mtakatifu ndani yao. Wamejikuta wakiamini wachungaji au manabii ambao kiukweli sio watumishi wa Mungu. Moja ya mbinu ambazo unaweza kuzitumia, namba moja, huyo ambaye anajiita mtumishi wa Mungu utakuta anauza, okay? Pengine anauza mafuta, pengine anauza vitambaa, pengine anauza maji, vitu vyote ambavyo unaweza ukaviombea vikawa na upako wa nguvu ya uponyaji. Sawa? Vitambaa, mafuta, maji na vitu vyote ambavyo mnavifahamu ambavyo vinatumika. Na kama tunavyofahamu, haina maana kwamba akiwa na mafuta au akiwa na maji basi moja kwa moja yeye ni mtumishi wa shetani. Hapana, lazima hivyo vitu aviuze, lazima hivyo vitu aviuze. Wengi wanaviuza, wengi wanaviuza. Na Biblia inasema mmepewa bure, toeni bure. Kitu chochote ambacho kinaenda kinyume na neno la Mungu au Biblia, lazima ufahamu hicho kitu kinatoka kwa shetani. Kwa hiyo ni sifa ya kwanza. Bila shaka utakuwa umeanza kuwapata baadhi ya mitume, manabii, wachungaji wa uongo ni wale ambao wanauza hizo vitu makanisani mwao. Na utakuta kabisa kwamba ukitaka kiasi fulani 15,000, kiasi fulani 30,000, ukitaka kiasi fulani, na hata vitambaa unakuta upako fulani unapata kwa 30,000, upako fulani, kitambaa fulani unapata kwa 200,000. Ni biashara. Sasa hiyo ni moja ya dalili ya kwamba huyo mchungaji au nabii, mtume au mwinjilishaji kwamba ni mtumishi wa shetani na sio mtumishi wa Mungu. Kwa sababu mtumishi wa Mungu lazima uwe na hofu ya Mungu na unafahamu kabisa ile ni zawadi tu ambayo umepewa na Mungu ya kufungua watu. Kwa hiyo ukishaenda kinyume na yeye, kuna uwezekano mkubwa pengine ile nguvu ambayo Roho Mtakatifu ameiachilia ndani yako pengine isiweze kufanya kazi kwa sababu umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Nitaenda mbinu namba 2. Mbinu namba 2, utakuta kanisa kama kanisa halina washirika. Yaani kanisa lina watu wagonjwa. Yaani everyone anayekuja anakuja na matatizo. Anakuja na matatizo. Na kanisa la namna hii unakuta mara nyingi hawa watu katika maombi, hawa watu hawana sehemu ya kutubu. Hakuna toba. Hakuna toba. Hakuna toba kwa maana ya kwamba ukifika muda wa deliverance ni moja kwa moja basi utakuta jamaa pengine anatumia kitambaa na wagusa, au pengine ni muda wa kanyaga mafuta. Hakuna sehemu ya toba. Na tukirudi katika Zaburi 103 mstari wa 3 inasema atawasamehe makosa yenu na kuwaponya magonjwa yenu yote. Kwa maana ya kwamba Mungu hawezi akakuponya kabla hajakusamehe makosa yako. Kwa hiyo ukiona hakuna toba alafu na deliverance, ujue kuna shida sehemu. Ujue huyo ni mtumishi wa shetani. Lakini pia kama ambavyo nimesema, unakuta mara nyingi huyu mtumishi wa uongo hana washirika, lakini ana wagonjwa. Amina. Na mara nyingi wanakuwa ni watu ambao wanataka kuprove kwa watu kwamba wao, sawa, hasa maprofet, manabii, kwamba wao wana uwezo wa kufahamu changamoto ya mgonjwa, pengine nyumbani kulikuwa na hiki na hiki. Lakini muda huo huo tukirudi, Unakutana na Sauli katika Biblia. Sauli baada ya kuwa amepitia zile changamoto, alienda kumtafuta mtabiri ambaye yeye alikuwa anatumia pepo. Na huyo jamaa kweli alikuwa watu wakienda, alikuwa anaweza kuwatabiria kwamba hii changamoto yako imetokana na hiki na hiki na hiki, kwa sababu alikuwa na pepo wa utambuzi. Kumbe pia shetani ana pepo wake wa utambuzi ambao anaweza akawatumia. Kwa hiyo usije ukajidanganya, kwa sababu huyo nabii ana uwezo wa kukuambia kwamba pengine wewe ulipitia changamoto hii kwenye ndoa yako hii na hii, uliolewa mara mbili ukaachika, basi because anakuambia hivyo vitu, basi ukajua yeah, this guy kweli ana Roho Mtakatifu ndani yake. Hicho sio kigezo cha wewe kwenda moja kwa moja kwenye conclusion, kwa sababu kuna pepo wa utambuzi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni sifa nyingine ambayo unapaswa kuifahamu. Na watumishi wa Mungu wengi hawana muda wa kutaka kujionyesha kwamba wao basi wana uwezo wa kufanya prophecy. Amina, wana uwezo. Hapana, hiyo itajidhihirisha yenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Itajidhihirisha yenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Pengine unafikiri ni Roho Mtakatifu, kumbe ni mapepo ya utambuzi, ni roho za kishetani. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tiba pekee ya wewe kufahamu ni kumtafuta Mungu. Kumtafuta Mungu, sio kwenda moja kwa moja kutafuta uponyaji, ni kumtafuta Mungu, ni kumtafuta Roho Mtakatifu akae ndani yako, ili mwisho wa siku Roho Mtakatifu huyu huyu aseme na wewe, kwa sababu Mungu wetu hutumia pia watumishi wake. Sasa wewe kama wewe huna mahusiano, huna mawasiliano na Mungu kupitia Roho Mtakatifu, itakuwa changamoto. Shida watu wanaenda kutafuta uponyaji moja kwa moja na sio kumtafuta Mungu. Mtu ana changamoto fulani, ana ugonjwa fulani, baada ya kwenda kuangalia matendo makuu ya Mungu, anaenda kuangalia matendo makuu ya mchungaji. Unakuta watu wengi wanaabudu wachungaji na sio Mungu. Tumsifu Yesu Kristo. Hivyo ni baadhi ya vipengele ambavyo unatakiwa uvifate, uvizingatie kufahamu kwamba huyu nabii, mchungaji, mtume ni wa ukweli au ni wa uongo. Tumsifu Yesu Kristo.